Kwa majina mimi ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Vile mnaniona hapa, mimi ni incoming MCA kule Orera Ward. Mimi pia nimesimama hapa, naenda kung'ang'ana ndugu yangu Nuru Okanga, na hiyo kitu naenda kuchukua. Na mimi nataka kuambia Wakenya, mimi pia nimeng'ang'ana sana na nimesimama na William Samoei Ruto kwa muda mrefu na nimesimama na wanasiasa, na mimi pia kusimama. Kwa hiyo mimi pia naomba usaidizi ya Wakenya wote. Mimi pia naenda kusimama, naomba usaidizi. Ukiwa hata na 100, 200, 500, support Nywele Sauce ili Nywele Sauce pia apate hata transport ya kwenda kule Orera Ward. Mimi nikikuwa MCA pale, at least shida zangu zitakuwa zimepungua. Iwezi maliza kwa sababu mimi naenda kufanyia watu wa Orera Ward kazi, naenda kushika Nuru Okanga niweke ndani, nisike MCA, sitting MCA niweke ndani. Kwa hivyo sitakuwa na time ya kutajirika, lakini nitakuwa na pesa kidogo kidogo hii ya matumizi ya kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi naomba Wakenya msimame na mimi ili ninyang'anye Nuru Okanga hiyo kiti ya Orera Ward. Mada number 1. Watu wananiuliza ya kwamba Nywele Sauce, wewe una support two term. Huyu Ruto atapita wapi na atapita na kura ngapi? Hesabu rahisi, hesabu rahisi kabisa. Ruto alitangazwa president 2022 na kura ngapi? 7.2. Raila alipata ngapi? 6.9. Mimi nataka niambie Wakenya hesabu rahisi. Ukitaka kujua Ruto anarudia bila wasiwasi, bila hata kunywa asubuhi, hesabu rahisi. Kwa ile 7.2 tunajua maadui 7.1, maadui ya Ruto ni wale wenye walimpigia kura kutoka hapa juu. Toa hiyo 7.1, toa kura 4 million, tupa nje hiyo Ruto ametupa. Kura yenye Raila alipata 6.9, toa 3 million, tupa nje, unabaki na kura ngapi ya Raila? 3.9. 3.9 plus 3.1 hii yenye ibaki kwa Ruto, hiyo ni 7.1. Hiyo ndio kura Ruto alitangazwa nayo 2022. Kwa hivyo hiyo ndio baada anaenda kutangazwa nayo 2022, 2027. Hiyo ni hesabu rahisi kabisa. Toa wenye, kwa sababu mimi sikupigia Ruto 2022, lakini sasa 2027 niko na hamu sana ngoje hiyo siku. Kwa hivyo Njeri akiwacha Ruto, mimi Ochieng nimereplace Njeri. Kwa hivyo unatoa tu ya Njeri unaingiza ya Ochieng, hata kuna haja ya kutoa. Na hiyo ni hesabu tu ya Jacaranda. Ruto atatangazwa na kura more than 10 million, kwa sababu Ochieng wameongezeka mingi, na sisi pia maiti zetu hawajawahi piga kura. Raila Amolo Odinga amekufa, kama kura yake haijafanya kuwe president. Hiyo kura ya Raila Winnie Odinga ndiye ako nayo. Lazima mama yetu Ida Odinga apige Ruto na hiyo kura ya Raila. Baba ya Raila lazima pige 207. Watu wa Mount Kenya hapa Tharaka Nithi County walipiga kura mpaka maiti. Raundi hata sisi pia maiti zetu wapige kura, maiti zetu wapige kura, maiti zetu wanacheleweshwa, wanafaa kupiga kura. Alafu mimi naonaga Wekuyu wanajigamba ati yo watatoa Ruto, ati hao ndio wanawekanga president na wanatoa, wanajua kuweka na wanajua kutoa. Mtatoa aje? Na Ruto alishawadanganya ya kwamba mang'ombe zenu zina nyamba, mpeleke zichanjwe, na mlikuwa mnapeana ID. Ruto ni mtu wa kutrust na ID? Si alikuwa anachanja ng'ombe yako na anaandika ID. Sisi saa hii Jose Camargo ako na kura ya Ruto 7 million, tunaongoja tu ya Wajaluo 2.5 na mawe kulinda kura. Hii ni kitu kidogo. Ruto anarudi asubuhi, na mimi nashangaa ati hapa Kenya mtu unasikia ana support Kalonzo Musyoka simama president, mtu ana support sijui Natembeya, mtu ana support Matiang'i. My friend, wacheni kudanganya Matiang'i. Kama ingekuwa na avocado na miwa na ndizi inapiga kura, Matiang'i angekuwa president asubuhi. Lakini juu binadamu ndio wanapiga kura. Wakisii wote ukihesabu mpaka wenye wako diaspora wako 2000, watakuwa president aje? Saa hii nakwambia ukisimamisha Matiang'i hapa na usimamishe Embarambamba, Embarambamba atapata kura mingi kuliko Matiang'i.
Si alisema vile alilinda mtihani.
Kwa hivyo mimi nataka kusema alilinda mtihani gani, my friend? Alilinda mtihani na Nuru Okanga aliiba mtihani wakati wake. Nuru Okanga alipata 401. Matiang'i alilinda kura gani? Kama Nuru ni aliiba mtihani, alilinda mtihani gani? Kwanza Wakisii hawajui kulinda vitu zao. Machogu alilinda kura. Si Ruto nani, Nuru Okanga ametangazwa 401 na hajui kuandika jina yake. Matiang'i alikuwa nini wa education. Oscar Sudi Akapata PhD na hajawahi enda class 2. Hao Wakisii ni watu bure. Kubadilisha kala ndio wanajua. Matiang'i alikuwa kwa polisi. Polisi sasa anavaa kama kanjo. Matiang'i alikuwa kwa education. Watoto sasa wanavaa wanapanda gari ya yellow ni kama mayai. Ndio bado mnatuambia wakuje kuwa president. Mimi nataka kuongelea vitu serious serious. Nimeona sasa Raphael Tuju analia kwa kamera, au karibu kuanguka. Mimi nataka kusema hivi, bado kwa wale wenye walitesa Raila wote, hii hoteli yenza inafungwa. Hii ndio hoteli ballot papers ilikuwa inatengenezwa ya kuiba kura ya Raila 2017. Hatujasahau. Sisi Wajaluo tunaweza kusamea tu, lakini hatuwezi sahau. Hii hoteli ibomolewe mara moja. Ala, unasikia Mjaluo mjinga anasema ati hiyo ni mali yetu, imeandika vijana wetu. My friend, enda kwa hiyo hoteli, hata mtu wa kamera ni Njeri, mtu wa kamera ni Njeri, mtu mwenye anakuletea menu Njeri. Njeri akikuja unapata amepinda hiyo baji yake, Njeri wa Muthoni, Kamau wa Moshomba, sijui nani. Bomoa hiyo kitu.
Si kama wa Kisumu wako hapo.
Kama wa Kisumu gani huyu mwenye anakaa kwa gunia hapa? Mimi nataka kusema bomoa hiyo kitu. Kama ingekuwa hiyo kitu nasaidia Wajaluo, mimi nataka kuuliza Wajaluo na niko na uchungu sana. Kama Raphael Tuju angeungana na Raila wakati Raila alikuwa anataka effort yake ili Raila kuwe president, tungekuwa na hoteli kama hizo ngapi? Na zingekuwa zimejengwa Nyanza, Kisumu. Saa hii yeye amejenga hapa Westland, ameandika Kikuyu tupu. Halafu mnaniambia ati ni mali yetu. Mali yetu kwani mimi nakula kwa Tuju? Wakati ulikuwa si wewe ndio ballot papers ziliprintiwa kwako kwa hiyo hoteli yako na kwako hapa Syokimau. William Samoei Ruto, chukua tinga tinga ile ya kubomoa maji, enda simamisha katikati hiyo hoteli. Hataki hiyo kitu,
Aliona makarao wako njaa ndio maana
chukua hiyo kitu. Ati makarao wako njaa. My friend Tuju, pea polisi mkate wapate nguvu ya kubomoa hiyo
Na yake sumu.
Hiyo hoteli lazima ibomolewe. Kwanza hao polisi msikule hiyo chakula, inaweza wekwa sumu. Mimi siwezi tetea mtu yoyote mwenye aliparticipate kufanya Raila anguke kura yake, siwezi, siwezi. Na ndio kwa maana mimi huwa nasimama hapa ninawaongoja tu, hata Songa Songa tunamuongoja, Nuru Okanga tunamuongoja. Mtaona vile nitashinda huo mtu Orera wote, mtaona mtu yoyote aliungana kwa kiti yoyote ya kufanya Raila asikue president hii Kenya, hautakuwa na amani, hautakuwa na amani. Angalia ukina Chebukati, angalia ukina Kivuitu, angalia ukina Isaac Hassan hajakufa, lakini sahi my friend Sahi
Anaota pinguni.
Ananuka maiti.
Akilala sahi ananuka nini mbinguni, sahi ako Pluto, ako karibu kuingia mbinguni. Mtu yeyote alisumbua Raila, angalia ule mzee mwenye alichapa Raila kiboko Mombasa, alishaenda kitambo.
Basi hata Ruto hana amani. Hata Ruto pia hana amani.
Ruto hajasumbua Raila. Ruto alisimama na Raila 2007 mpaka kiti yenye Raila angefaa kumpea hiyo ya prime minister, Raila akakalia. Deputy prime minister Raila akapea Mudavadi.
Ruto na
Tena Ruto akachukuliwa akapelekwa Hague, akatukufia. Mnataka Ruto tufanyie nini? Na Ruto na Ilot mwenzetu. Mimi nasema hivi, Mjaluo mjinga ndiye anaweza kataa Ruto. Ruto sasa ni kijana yetu na lazima tu protect serikali yetu. Sisi kama Nailot, Nailot akitaka tu kuwa president, unasikia hii kabila ya koti kubwa inataka kumimpeach. Moi alikuwa president, wakatumia ukina Chuka kuimpeach Moi. Juzi Ruto amekuwa president Nailot, tena wanataka kuimpeach Ruto. Hii ya round hii mtatuua sisi wote ndio mchukue. Hii ya Ruto, hii hatuachilii Nailot. Hatuachilii.
Hiyo ni one time.
Wewe sema one time hapo. Unasema one time naona kwa my friend. Na hajawahi piga kura. Huyu kijana ako na kura. Na anasema one time, huyu ako na kura.
One time.
Kama hapa Nairobi analala hapa kwa gunia hana nyumba. ID unaweza lala nayo kwa gunia hapa. Mimi saa hii nikiokota tu ID imeandikwa Njeri kwa choo. Nataka kukabiliana mpaka Ruto arudi kwa kiti yake.
Usiitwe kwa bwana.
Hii mchezo sitaki. Saa hii Ruto amepewa jina mpya. William Samoei Ruto Odhiambo. Na hajawahi huwa hata mende. President msafi kama pamba. Mwenye anajali Wajaluo. Saa hii pesa imetengwa pale State House. Bora tu naitwa Omondi Ochieng Odhiambo. Ukiingia State House, chai 1 milioni yako imetengwa pale. Enda home. Enda home.
Mr. Kutenga.
Mimi nataka kuomba tu Wakalenjin na watu wa tutamu Wajaluo, msimame na mimi.
Mimi pia nisikuwe naimba tu tam hapa na naenda kulala na uji. Msimame na mimi pia. Niendeshe ka pikipiki yangu hapa ya two term. Si anasifu tu two term na nalala njaa. Ruto ni brand kubwa, my friend. Na Ruto anasaidia watu. Angalia watu kama nani? O, nani? Anaitwa nani? Oscar Sudi. Anasaidia watu. Angalia mtu kama nani? Huyu Sala, okay, Sala anasaidia watu.
Pea Gachagua namba kutumia.
Unasikia? Mimi nataka kupea watu wa two term. Ya Gachagua hata kinitumia sana narudisha reverse. Nikiona tu Rigathi Gachagua kwa simu yangu, reverse hiyo pesa. Namba yangu ni 0701 708235. Tuma hapo 1000, 2000, 3000, 10,000, 20,000. Nywele sauce pia none. Kwa hiyo bana nimepigwa mawe ya kutosha.
Sonko pia
Taki 1
Mimi pia nina Sonko, Mike Mbuvi Sonko.
anasaidia watu.
Tuma kitu.
Anasaidia wakufi.
Angalia.
Utaki
0701 70 82 35. Tuma kitu. Nywele sasa lipe nyumba.
Kufa uone kama Sonko anakusaidia.
Isikue napiga sisi ya Ruto hapa, nikirudi kwa nyumba napata landlord na kufuli kwa mlango yangu. My friend, msimame na mimi watu wa tuta, Wakalenjin mko wapi? Nyinyi mko ushago na sisi ndo tunakufia serikali yenu Nairobi. Msimame na sisi.
Angalia.
Ukiwa huko nyumbani, tuma kitu kwa hiyo namba. Wacha mchezo Mkalenjin.
Utaki 1 million wewe
Angalia messages Gachagua ashaona.
Gachagua atume hiyo.
Tolbaga.
Gachagua akituma arudishe.
Angalia message ishaingia.
Walai mimi nakuambia, Gachagua akinitumia pesa na reverse. Na kwa walai, umejua nasemanga hii kitu mnafikiria ni joke.
Hata kituma 1 million.
Gachagua, nione tu receive from Rigathi Gachagua.
Ah, inakujanga Geoffrey Rigathi.
Geoffrey nani? Kwa hivyo hao washatumiwa.
Ciao.
Mimi nikiona tu Geoffrey Rigathi
Hadi kwa hivyo nini baba?
Ochieng.
Gachagua kwa simu yangu, bwana, huyo jamaa aitwi Geoffrey.
Haitakuja na Gachagua. Inakuja na Ochieng.
Hadi kwa hivyo nini?
Ile sura ambayo anaweza kuwa na hiyo jina mzuri, ati Geoffrey
Kwa hivyo bwana itaitwa nani? Si ni Geoffrey Rigathi Gachagua.
anaitwa Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu Pepe Kalle Awilo Longomba.
Si hata Oburu Odinga alikuwa Mbuta Lucas Ojuri.
Mimi nataka kusema.